Expected by God.
Leo naomba niseme na wewe, nini kinawafanya watu waishi maisha ya uovu?
Today I want you to talk to you what causes people to live the life of iniquity.
Na huu uovu unaowazuia wasiingie mbinguni.
And this iniquity that causes them not to enter heaven.
Jambo la kwanza ni kusahau mema ya Mungu.
The first thing is to forget the goodness of God.
Ni kusahau, ni kusahau, ni kusahau, ni kusahau.
Is to forget, to forget, to forget, to forget.
Mwanadamu hajajua ya kwamba jana nilikwambia
A man doesn't know that yesterday I told you the first capital
mtaji wa kwanza Mungu aliyokupa ni uhai ulionao.
that God has given you is life that you have.
Kama unapumua, mshukuru Mungu sana.
If you're breathing, thank God very much.
Ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya kitu chochote.
It is more than money. It is more than properties. It is more than anything.
Wameninyang'anya mume, je, bado unaishi?
They've taken away my husband. Are you still breathing?
Endelea mbele.
Continue forward.
Wameninyang'anya nyumba, je, bado unaishi?
They've taken away my house. Are you still living?
Endelea mbele. Vyote unavyovitafuta ni kwa sababu bado uko hai.
Continue forward. Everything that you're looking for is because you're still alive.
Kwa hiyo una sababu ya kukata tamaa maadamu unaishi.
So you don't have a reason to be discouraged as long as you're living.
Sijui ni nini kimeharibika ama ni hali gani unapitia, lakini nataka nikukumbushe, as long as you are alive, you have a greatest capital ambao ukiamua kuutumia vyema utafika mbali sana.
I don't know what has been destroyed or whatever situation that you're facing. But I want to remind you, maadam tu unaishi, una mtaji mkubwa sana. That when you decide to use it well, you will reach very far.
Mtaji huu nadhani nikukumbushe, ni zawadi ya bure.
This capital, I want to remind you, is the free gift.
Ukisahau kwamba Mungu amekupa uhai kama zawadi,
When you forget that God has given you life as a gift, you will live the way that you want.
utaishi unavyotaka. Hamna watu wanatoa ahadi za Mungu kama wagonjwa.
No one that gives God a promise than the sick people.
Huwezi kunielewa ninachosema mpaka uumwe vizuri.
You won't understand until you get sick that when you are sick, you are going to give God.
Yaani ukiumwa utamwapia Mungu. Wangapi hapa wamewahi kuumwa wakaona na kufa, sasa wakamwambia Mungu, ukinitoa hapa na kuahidi, nyosha mkono.
How many people, they were at the point of death and they promised God.
Waulize hao waliokaa hapa watakwambia.
Ask the people, they will tell you.
Sio waliofukuzwa kazi. Kazi zinapatikana, kazi unapata.
Not those that who have been chased out of work. You can get another job.
Lakini hata nikwambie, mguu ukipata kansa hupati tena, labda wakuunganishie toi.
But I want to tell you, until maybe they connect a toy to you.
Tumbo likipata kansa ya kizazi, hawana tumbo la kukupa,
When you have cervical cancer, they don't have any other stomach.
ni ama waondoe.
It's either they remove it.
Wagonjwa wanaomba, wagonjwa wanalia maumivu ya ndani.
Sick people do pray. Sick people have internal bitterness.
Naamini maombi ya kweli yako mahali pawili tu,
I know true prayers are only in two places.
kwenye maumivu makali.
When someone is hurt,
Hapo kuna maombi ya kweli.
that there is true prayer.
Na ndio maana kuna wakati mwingine Mungu akikuona hutaki kugeuka na kutubu,
That's why there are other times when God sees that you don't want to change and repent, He may cause bitterness.
anaweza kusababishia machungu, anaweza kukusababisha hata ukawa kilema.
He may even cause for you to be a leper.
Lakini nakwambia utakuwa mtakatifu kuliko watu wote.
But you'll be a holy one more than any other.
Yaani atahakikisha umenyooka.
He will make sure that you are straightened up.
Mwanadamu hawezi kushindana na Mungu akashinda.
A man cannot wrestle with God and win.
Kuna watu walishindana na Mungu mpaka Mungu akaondoa macho.
There are people that wrestled with God until God removed their eyes.
Wakakaa wakasema, sasa niko tayari kutumikia.
And they said, now,
Kama unabisha muulize Sauli, atakwambia.
I'm ready to save you. If you are against it, ask Saul.
Sauli alikuwa anajitutumua juu ya nguvu alizonazo
Saul was proud of the power that he had and the honor that he had.
na heshima alionayo. Yesu alipomtokea Sauli, hakuhakikisha Sauli ameanguka tu.
When Jesus appeared to Saul, he didn't make sure that Saul fell.
Alisema huyu jamaa nisipomfanya na kipofu akianguka atajikukuta vumbi, ataendelea mbele.
If I don't make this person blind, when he wakes up, he will walk forward.
Kwa hiyo Yesu alichokifanya, alimpiga mkwara na zaidi ya yote akapofusha na macho, kwamba kule ulipokuwa unaelekea huwezi kwenda mpaka uone tena.
So what Jesus did, he put him down and made him blind. That wherever you are going, you'll never go until you see again.
Nataka nikukumbushe na nikwambie wazi kabisa, wengi wanaishi ama tunaishi maisha ya uovu
I want to remind you that, and to tell you openly, that many people live the life of iniquity because we have forgotten the breath that God has given you, the position that God has given you.
kwa sababu tumesahau pumzi Mungu aliyokupa, nafasi Mungu aliyokupa. Ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, angalieni mtakapokula na kushiba, msije mkanisahau, mkanitenda uovu.
That's why God is telling the Israelites, look, when you eat and when you're full, do never forget me and sin in iniquity.
Nataka nikwambie, kwenye umaskini Mungu hapimi watu kama wanampenda.
I want to tell you, in poverty, God never tests people if they love him.
Hakika yake nataka nikwambie, wewe ukiwa maskini utalala kanisani.
Surely I want to tell you, if you're poor, you'll sleep in church.
Unasema asante Bwana, nakupenda kwa moyo wangu wote.
You say, thank you, Lord. I love you with all my heart.
Lakini Mungu anasema bado tutajua unanipenda tukishakupa hela, tukishakuinua, tukakufanya mtu mkubwa, kila mtu akawa na kuheshimu.
But God says, not enough. I will know that you love me when we give you money, when we raise you and make you a great person, and everyone will respect you.
Ukipita bosi,
And when you pass, you say, boss, boss, boss.
bosi, bosi. Huko ndiko watu wanamsahau Mungu.
That is where people forget God.
Kila mtu anakuona mwenye heshima,
Every person looks at you as the person of honor.
unasahau Mungu alipokutoa.
You forget where God took you from.
Angalia utakapokula na kushiba.
See, when you're full,
Wanadamu wanaishi kwenye uovu kwa sababu wamesahau.
men live in iniquity because they're forgotten.
Wengine wamesahau duniani hapa tunapita.
Others have forgotten that here on earth we only pass by.
Mpendwa, ukifika miaka 83 Yesu ni Bwana.
When you reach 83 years, Jesus is Lord.
Usije ukasahau hilo.
Never forget that.
Kila mtu hapa anatakiwa ajue maisha haya tunayoishi, ishi unavyoweza kuishi, lakini mwisho wako upo.
That every person here needs to know that the life that we are living, live the way that you can, but your end is there.
Ukikumbuka ya kwamba mwisho upo,
When you remember that there is an end, you will postpone.
utaahirisha. Watu wanasahau uhai Mungu aliowapa ni bure.
Many people forget the breath that God has given them is free.
Wanasahau, na kwa sababu tunasahau, tunaishi tunavyotaka.
They forget. And because we forget, we live that way that we want.
Dunia inatumeza.
The world swallows us.
Hii ndio sababu kuu ya kwanza.
This is the first major reason.
Nadhani kuambia ufanye dhambi kwa sababu ni tamu au umesahau.
I want to tell you that you're not sinning because it is good, but you're forgotten.
Haumkosei Mungu kwa sababu umesahau.
You don't wrong God for any reason, but you're forgotten.
Umesahau wewe ni mavumbi
You have forgotten that you're only dust, and in the dust you return.
na mavumbini utarudi. Umesahau wewe mwanadamu. Naongelea hizi sababu nitakazokuwa nazisema zinahusisha watu wote wa duniani na wa kanisani.
This reason that I'm going to speak.
Kwa hiyo nitapiga duniani, nitapiga na kanisani.
So I'll talk about the church and outside.
Kwa hiyo hapa nashughulika na hao wa duniani hao.
So now I'm talking about the people in the world.
Umesahau.
You have forgotten.
Umesahau ya kwamba wewe siku zako zimehesabika.
You have forgotten that your days are numbered.
Daudi akasema nikumbushe, nifundishe kuzihesabu siku zangu.
David said, teach me to count my days.
Hata ukaishije,
Even if, however you live, however who you become, I want to tell you, you have an end.
hata ukawa nani, naomba nikwambie wewe una mwisho, mimi nina mwisho.
I have an end.
Hutaua mtu kama unajua na wewe utakufa.
You'll not kill a person if you know that you'll also die.
Manake kiburi cha moyo wako kitakuonyesha no, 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 no.
Because the pride of your heart will show you no.
Hutaibia watu kwa sababu unajua ili unalolifanya linaharibu.
You'll not steal from people. Because you know whatever you're doing is destroying.
Tunaishi maisha ya dhambi na maisha ya uovu kwa sababu tumesahau.
We live the life of sin and the life of iniquity because we have forgotten.
Tumesahau duniani tunapita.
We have forgotten that here on earth we only pass by.
Tumesahau.
We have forgotten.
Tumesahau.
We have forgotten.
Tumesahau.
We have forgotten.
Tumesahau.
We have forgotten.
Na hao walio ndani ya kanisa hao ambao wamebarikiwa na Mungu, waliokuwa maskini wa kutupwa,
And these people that are in the church, the ones that have been blessed by God, the ones that were poor beyond measure,
ambao kwa kweli wakikumbuka siku zao za nyuma, oh, oi, wanaweza wakalia na kutetemeka,
when they remember their old days, they might cry and tremble.
na wenyewe wamesahau.
They have also forgotten.
Unakumbuka ulikuwa unatembea kwa miguu?
You remember you used to walk barefoot, and today God has given you a car.
Mungu leo amekupa gari, unaishije?
How do you live?
Unakumbuka ya kwamba ulikuwa unaishi maisha magumu?
Do you remember that God, you are living a difficult life?
Gari ya kwanza ni Corolla, na ukawa unatembea kwa ujasiri, na zina matatizo zinagonga gonga huko nyuma.
Your first car was Corona, and you used to walk with courage, and they have problems.
Kipindi hicho ukuacha kanisa, kipindi hicho ukuacha ibada, kipindi hicho ulikuwa na muda wa kuomba kanisani, kipindi hicho ulikuwa unajionyesha unampenda Mungu.
But at that time you didn't leave the church. That time you didn't leave the service. That time you had time to pray in the church. That time you showed that you love God.
Leo imekuwa nini?
How has it become today?
Mbona umeshakuwa bosi?
Why have you become a boss?
Mbona umeshafanywa mchungaji mkubwa?
You have become a big pastor.
Mbona umeshapewa heshima?
You've been given a honor.
Nini kimekusahaulisha?
What has made you forget?
Wanatenda dhambi kwa sababu ya kusahau.
They sin because they're forgotten.
Umesahau.
They have forgotten.
Umesahau.
You have forgotten.
Na ndio maana Mungu akawekea Israeli kitabu kinaitwa cha Kumbukumbu la Torati.
That's why God put a book in the Bible that's called Deuteronomy.
Na kama hujui nikwambie leo, Mungu yuko tension sana anapoanza kubariki watu.
God is very tension When he starts to bless people,
Akawawekea Kumbukumbu la Torati kana kwamba msije mkasahau.
he's put a Deuteronomy book so that they do not forget.
Ikafika mahali anawaambia, angalieni
It reached to a point where he was telling them, look, when you hear the voice of God with effort,
utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatunza na kufanya yote nayo kuagiza,
preserve and do everything that I instruct you.
anasema ndipo utakapobarikiwa sana.
He says that's how you'll be blessed.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, uzao wa tumbo lako litabarikiwa.
You'll be blessed in the harvest. Your generations will be blessed.
Lakini anasema pia usipoisikia sauti yake na kuyaasi maneno yake, ndipo laana hizi zote zitakavyokufuata.
But he also says, if you don't hear his voice and rebel against his word, that's how all these curses will follow you.
Utalaaniwa shambani, utalaaniwa mjini, utalaaniwa kila unapoenda.
You'll be cursed in town. You'll be cursed everywhere you go.
Kwa nini Mungu anasema namna hiyo?
Why does God say like this?
Anawaangalia Israeli.
He's looking at the Israelites.
Mungu hakuangalii kama unampenda sasa
God does not look at you if you love him now, a time that you do not have money.
wakati ambao huna tu hela. Na ndio maana maskini wengi wanafikiri wanampenda Mungu.
That's why many poor people think they love God.
Na huo ni uongo, uongo kamili.
And this is a complete lie.
Kamili, uongo jumlisha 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 ni sawasawa na uongo kamili.
A lie plus a lie is equal to complete lie.
Mungu atajua unampenda siku una heshima.
God will know that you love him the day that you are respected.
Mungu atajua unampenda siku una hela.
God will know that you love him the day that you have money.
Mungu atajua unampenda siku ambayo una kila kitu, lakini bado heshima yako kwake iko pale pale.
God will know that you love him the day that you have everything. But still his honor to him, it is still there.
You have no substitute God's honor.
Hauna mbadala wa heshima.
God's honor. Heshima ya Mungu na kitu chochote.
Heshima ya Mungu with everything.
Heshima ya Mungu na cheo chako.
God's honor with your position.
Heshima ya Mungu na nafasi yako.
God's honor with your position.
Heshima ya Mungu na chochote ulicho nacho.
God's honor with everything that you have.
Hapo akishakuwa sema sasa nimejua
This is the point you will say, now I know that you love me.
ya kwamba unanipenda. Sasa hivi una sonono, wanasema ni sonono, msongo tu wa mawazo, unafikiri ndio upendo kwa Mungu.
But now you have depression and you think you have love God.
Ukikaa namna hii machozi yanakuja, kumbe ni madeni.
When you sit like this, you cry, but it is just the dead.
Na ukilia namna hii unaona kama ni uwepo wa Mungu. Hamna.
And when you cry like this, you feel like it's the presence of God.
Unaweza kuja kulia wakati una hela.
Can you cry when you have money?
Unaweza kuja kulia wakati una cheo.
Are you able
Unaweza kuja kulia wakati una nafasi kubwa.
to cry when you have a big position?
Au utakaa kama mheshimiwa,
Or you'll stay like a person that is honored.
nakaa kama askofu, kaa kama mama askofu, unakaa kama nani?
You stay like a bishop. You stay like a bishop's wife.
Mungu anakuangalia anasema kwisha.
God is just looking at you and say, you are finished.
Kwisha habari yake.
You are finished.
Sababu ya kwanza kwa nini tunatenda dhambi,
The first reason why we sin surely is because we have forgotten.
hakika yake tumesahau. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 2.
Isaiah first.
Sikieni enyi mbingu, tegeni sikio ewe nchi, kwa maana Bwana anena, nimewalisha watoto na kuwalea,
Hear, O heavens, and give ear, O earth. For the Lord has spoken. I have nourished and brought up the children, and they have rebelled against me.
nao wameniasi. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniacha, wameniasi, wameamua kuchagua njia zao wenyewe.
I have nourished and brought up the children and nourished them, and now they have rebelled against me. They have rebelled against me. They have decided to choose their own way.
Wamesahau mimi ndo niliwaepusha na ile mauti.
They have forgotten that I made them escape that death.
Wamesahau mimi ndo nimewainua.
They have forgotten that I'm the one that raised them.
Wamesahau mimi ndo nimewapa nafasi
They have forgotten that I'm the one that gave them a position that they did not deserve.
ambazo hawakustahili. Wameniasi ingawa nimewalisha na nimewalea.
They have rebelled, although I've nourished them and I've brought them up.
Anasema sikieni enyi mbingu, tegeni sikio ewe nchi.
He says, hear, O heavens, and give an ear, O earth, that the heaven is being told and the earth is being told that the Lord is murmuring, that I have nourished the children and I have nourished them.
Yani mbingu inaambiwa na nchi inaambiwa ya kwamba Bwana ananungunika, nimewalisha watoto, nimewalisha, nimewafanya wakapendeza.
I have made them look good.
Wengine walikuwa kanisani, walikuwa wanampenda Mungu.
Others were in the church. They loved God.
Sasa hivi wameamka, wanapenda hela.
But now they are awake and they love money.
Hawaimbi mpaka walipwe, hawahubiri mpaka walipwe, hawafanyi huduma mpaka walipwe.
They cannot sing until they are paid. They do not preach until they are paid. They do not do any ministry until they are paid.
Nimewalisha watoto na kuwalea, lakini hakika yake wameniasi.
I nourished the children and I brought them up. But surely they have rebelled against me.
Nimewalisha, nimewatoa mbali.
I have nourished them. I've taken them from afar.
Wengine ni Mjini huko.
Others in the village.
Wengine walikuwa wanafanya kazi za hatari.
And others were doing dangerous works.
Wanauza mantilie mpaka Mungu akawainua.
They were just mama until God raised them.
Sasa wana masupermarket yao.
And now they have supermarkets.
Wengine walikuwa wanatembeza uji mpaka Mungu akawainua.
And others were walking with porridge. And God raised them up.
Sasa hivi wana heshima zao, wana nafasi zao, wana ukuu wao, wana huduma zao.
And now they have their own respect. They have their own position. They have their own greatness. They have their own ministry.
Anasema nimewalisha watoto na kuwalea.
He says, I nourished the children and brought them up.
Walipofika mahali fulani wameniasi.
But when they reached a certain point, they rebelled against me.
Na nikukumbushe, people are sinning
I want to remind you, kuna watu wanatenda dhambi kwa sababu wanasahau.
because they forget. Because they forget.
Kwa sababu wamesahau.
Je, umesahau hapo ulipo?
Have you forgotten where you are?
Maisha haya tunayoyaishi, unajua ni zawadi Mungu aliyokupa?
The lives that we're living. Do you know it's a gift that God has given you?
Pumzi Mungu aliyokupa.
The breath that God has given you.
Unakumbuka ni zawadi Mungu amekupa?
Do you remember it's a gift that God has given you?
Nafasi Mungu aliyokupa.
The position that God has given you.
Unajua ni zawadi Mungu aliyokupa?
Do you know that it's a gift that God has given you?
Anasema nimewalisha watoto,
He says that I nourished the children, but also I brought them up.
lakini zaidi ya yote nimewalea. Nimewalea, lakini hakika yake wameniasi.
I brought them up, but surely they have rebelled against me.
Sababu ya kwanza kwa nini tunatenda dhambi na kwa nini watu wanatenda dhambi ni kwa sababu hakika yake wamesahau.
The first reason why we sin and why people sin is because surely they have forgotten.
Wamesahau.
They have forgotten.
Kuna vitu saa zingine ukikaa
There are things other times when you sit
ukaanza kumemorize mahali Mungu amekutoa,
and you start to memorize where God took you from, you live the life that pleases Him.
utaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukianza kukaa ukakumbuka vitu Mungu amefanya kwako
When you start to sit and remember the things that God has done to you until where you have reached, Satan could not reach you, but God made you reach.
mpaka hapo ulipofika, shetani hakuweza kukufikisha, lakini Mungu akakufikisha. Hakika yake utaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Surely you will live the life that pleases God.
So sababu ya kwanza ni hiyo.
So the first reason